Mpira na sio kubali kufungwa, ujue sio mshindani. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama sisi washabiki wa Simba kwamba tuna imani na benchi letu, tuna imani na viongozi wetu, na hawa ndo wametufanya kwamba sisi tumembaka tumeenda hatua makundi, na tukiangalia kwamba tuna wachezaji wengi majeruhi, lakini hawa waliokuwepo na ndo tumepata matokeo haya. Kwa hiyo mimi kiupande wangu sina lingine zaidi ya kusema kwamba washabiki tusipaniki, kwa sababu ligi bado mbichi sana. Umeona? Tukisema tupaniki, tukianza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe tutatafuta mchawi. Kwa hiyo mimi nasema tushikane na imani hii timu yangu na benchi la ufundi tutavuka, tutaenda mbali zaidi. Lakini kama slogan yetu kwamba Simba nguvu moja, tushikane tusije tukatoka nje ya reli. Huu ni mchezo, tumetoka kwenye game ngumu ya utopolo hapo. Kwa hiyo na hawa Azam sio timu ndogo, Azam ni timu kubwa. Sawa, kufungwa na Azam sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo ndugu zangu msijisikie vibaya, ligi bado mbichi kabisa, tujipange na mchezo unaofuata, tusitafute mchawi. Kwa hiyo mpira tumeuona wenyewe na makosa tumeona, na nina imani na walimu watafanyia kazi ya matokeo na nini matokeo yale. Kwa hiyo asanteni sana.
Imeisha hiyo.
Neno kwamba pengine kikosi kimekuja kimetepeta mno kutokana na kuikamia kwa
Sio kweli, wewe ndio umesema.
tayari mashabiki wameanza.
Mimi sijamsikia, wewe ndio umesema mshabiki. Wewe ndio umesema mwandishi.
Hao mashabiki
Basi kuelekea mechi inayofuata dhidi ya Mtibwa, naye mnagombana naye pale kwenye nafasi za uongozi wa ligi, pengine mnaingiaje sasa?
Tunashinda hiyo.
Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, washabiki wenzangu, wanachama wenzangu, na wanasema msipaniki game ya Mtibwa, sisi tunashinda kwa uwezo wa Mungu. Bila wasiwasi yoyote tutashinda kwa uwezo wa Mungu, wala haina amani, haina shida. Ya ndugu zangu, tuko pamoja, tupambane ndugu zangu.
Imeisha.